Kibu Denis ana ofa nyingi sana na nafikiri ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kutakiwa na vilabu vingi mno, ikiwemo hata ile klabu ambayo ilimhitaji kipindi kile kutoka Norway, bado na yenyewe imerejesha majeshi ya kumtaka Kibu Denis Prosper. Huko Uarabuni ndio kuna maofa kibao ambayo yanamhitaji Kibu Denis. Kimsingi ni kwamba Kibu Denis amekuwa na performance nzuri sana hasa kwenye michuano ya kimataifa, na ili upate ofa nyingi ama ofa nzuri ni lazima uperform vizuri kwenye mechi za kimataifa. Kibu Denis amekuwa na tremendous performance kwenye michuano ya kimataifa. Amefunga magoli matatu ya kikatili sana na amekuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri sana kwenye michuano ya kimataifa, kiasi cha kwamba amefanikiwa kushawishi vilabu vingi kutoka Ulaya, kutoka Afrika ya Kaskazini pamoja na kutoka katika bara la Asia. Asia ile ya matajiri matajiri, sio Vietnam. Asia ile ya matajiri ya kina Qatar. Yes, ameshawishi vilabu vingi sana. Sasa sisi msimamo wetu kama Simba Sports Club ni kwamba sisi kwanza, slogan yetu namba moja, mchezaji akipata maslahi makubwa kwa maslahi yake na maslahi ya klabu, sisi cha kwanza huwa ni kufanya biashara, kwa sababu tunaamini katika movement. Hata sisi tunanunua wachezaji kutoka sehemu nyingine, hivyo tunawajibika kuuza vile vile. Lakini kwa sasa tunayo project yetu hasa kipindi hiki hapa kutafuta dirisha kubwa la usajili. Kwa ndani ya kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili, maana dirisha bado liko wazi kwa mujibu wa CAF. Kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili hakuna mchezaji atakayeondoka ndani ya Simba Sports Club mpaka tumalize project yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC sanjari na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa pamoja na ofa zote ambazo zimekuja, na sio Kibu pekee, ofa ziko nyingi mno, mpaka mimi mwenyewe nina ofa, lakini hakuna ambaye ataondoka mpaka tumalize mpango wetu hapa.